Ushiriki wa Watanzania kwenye sekta ya madini umeongezeka sana. Zamani tulizoea kuona katika makampuni mengi makubwa hapa nchini nafasi za juu zinashikwa na wageni, lakini hivi sasa hali imekuwa tofauti. Baada ya kupitisha sheria hii, Watanzania hivi sasa wanashika nafasi za juu kabisa katika makampuni makubwa kwenye sekta hii ya madini, na ikiwa ni sehemu ya mchango wa kile ambacho nimekisema pale awali cha mabadiliko ya sheria ambayo tumeyafanya. Manunuzi yaliyofanywa kwenye sekta ya madini kwa mwaka wa fedha uliopita ni manunuzi ya zaidi ya shilingi trilioni 1, trilioni 3.1. Yaani hii migodi yote iliyoko hapa nchini imefanya manunuzi ya shilingi trilioni 3.1. Fedha hii ikibaki Tanzania inatugusa sisi, inabadilisha uchumi wetu, uchumi wa kaya, uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Sio kitu kidogo. Na ndio maana moja ya eneo kubwa ambalo tunasimamia kwa dhati hivi sasa ni eneo hili, ili tuwaone Watanzania wengi zaidi wananufaika na sekta hii ya madini. Ni fursa ya kipekee. Sisi kama serikali tuko tayari kuwaongoza, kuwasimamia ili muweze kuifikia fursa hii. Tunatamani kuziona shilingi trilioni 3 zinabaki nchini, na ndio maana niwaelekeza Tume ya Madini katika procurement plan waniletee orodha ya bidhaa ambazo zinaagizwa sana kutoka nje ya nchi, ili sisi tuwatafute hao wazalishaji wa nje ya nchi waje wawekeze Tanzania, Watanzania wanufaike na fursa hii. Ndio njia pekee ya kuweza kukuza uchumi wetu Tanzania. Leo tunasimama kifua mbele baada ya maamuzi ya serikali ya kulitenga eneo la Buzwagi, Buzwagi Special Economic Zone, kama eneo maalum ambalo pia patajengwa viwanda vya kuongeza thamani, lakini vile vile viwanda vya kusupport mining activities. Eneo la Kahama lile hivi sasa limeshakuwa gazetted, ni Special Economic Zone. Tuna ekari 1331 zinawasubiri wawekezaji kwa ajili ya kwenda kuanzisha viwanda mbalimbali. Mpaka hivi sasa tunavyo viwanda vikubwa nane vya duniani ambavyo vimeonyesha interest ya kwenda kufanya uwekezaji pale Kahama, ambayo itakuwa ni fursa kubwa na kipekee. Na lengo letu kama wizara, tunataka tuifanye Tanzania ndio iwe kitovu cha utoaji wa huduma za sekta ya madini Afrika Mashariki na Kati na Afrika ya Kati ikiwezekana. Watu wote wapate bidhaa kutokea Tanzania.
Jukwaa hili ni sehemu ya utekelezaji wa azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuona sekta ya madini inachangia ipasavyo katika pato la taifa na kufungamanisha sekta hii na sekta zingine za kiuchumi katika kuleta maendeleo ya nchi. Kati ya malengo makuu ya sera ya madini ya mwaka 2009 ni kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za kiuchumi. Katika kutekeleza hilo, Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Madini ina jukumu la kuandaa, kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa sera ya madini ili kuhakikisha malengo ya sera hiyo yanafanikiwa kwa manufaa mapana ya taifa letu.
Sekta ya madini watarajie kitu kikubwa sana kutoka kwetu, kwa sababu kama nilivyosema, TANAREC ina wabunifu na ina wahandisi mbalimbali wako pale ambao wana taaluma. Kwa sisi kama sisi tunakuja na ubunifu mpya na ambao utaweza kusaidia matatizo yao, na sisi kama TANAREC tunawakaribisha sekta ya madini yote kwamba kama wana changamoto zozote zile, sisi tunaanzia na tumake, sisi ni kiwanda tunatengeneza, sisi hatununui, tunatengeneza. Kwa kama tunatengeneza.
Wao wanaweza wakaja na changamoto walizonazo, wakija nazo sisi tunaanza katika ubunifu, tunatengeneza vifaa vya umeme ambao vinatatua yale matatizo yao na kuendelea. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunavyosema kwamba tutakuja na ubunifu mpya wa utengenezaji wa hizi vifaa vya umeme, na licha tu ya kuja na ubunifu mpya, pia tunawakaribisha zaidi kwenye migodi mingine ambayo inachipukia na wataalamu wengine ambao wanaingia kwenye sekta ya madini. Tunawakaribisha waje waweze kupata training na waweze kupata vifaa vya umeme, na kama wana changamoto zozote zile wanakuja nazo. Sisi tunaongea, maana sisi tunasema ni wahandisi, kwa hiyo tuna lugha ya kuongea na watu ambao wanapata changamoto, tunaiweka katika lugha ya kitaalamu zaidi, na tunatengeneza mfumo wa vifaa vya umeme ambao unaweza kutatua ile changamoto zao. Kwa hiyo sisi kama tunasema kwamba tutafanya ubunifu ambao utasaidia sekta ya madini kuweza kukua zaidi na kutatua changamoto zao.
Tukija kwenye majukwaa kama haya na kukutanisha, lakini pia na kukutanisha na viongozi na watunga sera, kuweza pia kutoa maoni yetu kwa serikali ili kuweza kubadili sera zetu, lakini pia na sheria zetu kuwa wezeshi kwa Watanzania kama sisi. Kuna makampuni ambayo tulikuwa hatuwezi kufanya hizi kazi. Kwanza kumiliki leseni yenyewe ya uchimbaji ilikuwa si jambo rahisi, lakini pia kwa maana ya kutoa huduma kwenye makampuni makubwa na migodi mikubwa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia na kutuwezesha kupitia sera wezeshi. Vijana kama sisi tuna makampuni ambayo tunafanya kazi na migodi mikubwa na makampuni makubwa ya nje.